الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه ورسوله الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في العقيدة وفي المنهج، siku ya leo tuko katika al-yawmu thaminu ashar min shahri Ramadhan al-mubarak lihadha al-am 44 wa 400 wa alf, siku ya 18 katika masiku makubwa matukufu mno ya mwezi huu ambao vile vile ni mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Jaana Ramadhanu muqbilan wal yawmu yuwaddiuna mudbiran. Ramadhani imetujia sisi muqbilan, imetuelekea, imetupa kifua na uso, na sasa hivi yuwaddiuna mudbiran, Ramadhani inatuaga kwa kutupa mgongo. Kila ukiangalia, la takadu tusaddiq, ni kana kwamba huwezi kukubali kiakili yako kwamba leo ni tarehe 18 katika mwezi wa Ramadhani. Twamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie, atujalie yote tunayoyafanya juu ya upungufu wetu wa kibinadamu. Allah tabaraka wa taala taqabbal ya rabbal alamin. Darsa yetu ya wiki iliyopita nyuma yake tulifungua kuzungumzia maqasidu sharia na dharuriyat al-khams, mambo ambayo ni dharura matano muhimu kabisa Muislamu atakiwa ayachunge, ayahifadhi, ayalinde. Tukasema jambo la kwanza ni hifdhu nafs baada hifdhi din. Kwanza uhifadhi dini, alafu ndio uhifadhi nafs. Ad-din thumma an-nafs. Wal amru thalith, jambo la tatu, hifdhu al-aql, kuhifadhi akili. Ad-din, an-nafs thumma al-aql. Rabi'uha, jambo la nne ni hifdhu an-nasl au hifdhu al-irdh, ni mtu kuhifadhi kizazi na kuhifadhi heshima. Wal amru al-khamis, jambo la tano la mwisho ni hifdhul mal, Muislamu atakiwa ahifadhi mali. Kwa hivyo haya mambo matano lazima Muislamu afikirie namna ya kuyalinda, ayalinde haswa, ayalinde kuliko anavyolinda chochote. Leo mtu yuko tayari kulinda vitu vidogo vidogo ambavyo athari yake si kubwa, lakin hadhihi dharuriyatul khams yatasahalu fi hifdhiha kathirun min almuslimin. Wengi katika Waislamu haya mambo matano, hata wengine hawajui haya mambo matano yako au hakuna. Ni kama vile leo katika ulimwengu wasikia watu wasema kuna kitu kinachoitwa dharuriyat athalath, three basic needs, mambo matatu muhimu. Kila mahala kwa pigwa kelele, lazima binadamu apate chakula, food, Lazima binadamu apate nguo, cloth, garments. Lazima binadamu apate mahala pa kuweka kichwa chake usiku pale anapoishi, shelter lazima. Lakini haya ni mambo ya dunia, wala hatujasema kuwa ni makosa, lakini dini inajulisha mambo yaliyo muhimu zaidi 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 kuliko hayo. Na hayo yaliyosemwa leo na wataalamu wa ulimwengu pia yaingia katika haya mambo ambayo sheria yetu imeonyesha. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuhifadhi ad-din, thumma ish an-nafs, thumma madha al-aql, wa ba'dahu al-irdha wan-nasl, wa akhiran madha al-mal ya sahib ad-dawr. Sasa haya mambo muhimu sana. Sasa la kwanza ni dini. Je, mimi na wewe hii dini twailinda au twaitezea? Hii dini twahifadhi au twaona ni jambo la kawaida? Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Na manabii wa Allah tabaraka wa taala wakubwa watukufu, almursalun wal anbiya, kama vile Ibrahim alayhi salam aambia watoto wake, ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Unzur kaifa Ibrahim alayhi salam yahfadhu hadha ad-din wa yusi abnaa wa yusi dhurriyata bihifdhi hadha din. Kadhalik Yaqub alayhi salam, na yeye vile vile, idh hadhara Yaqub al-maut idh qala libani ma taabuduna min ba'di, mtamwabudu nani baada yangu? Wajua wanaambua kina nani? Si kwamba ni watoto wapotofu, si kwamba ni watoto wamemalizika na anasa za dunia, si kwamba ni watoto labda drugs zimewamaliza na kuwasambaratisha. La, ndani yake kuna Yusuf alayhi salam nabiyullah na wengine, ambacho ni kizazi kitukufu kinachotokamana na Yakub. Yakub anawaambia, mimi nikiondoka mtaabudu nani? Dini yenu itakuwa vipi? Vipi mtahifadhi dini? Mtapita manhaji ipi? Angalia manhajul anbiya fi hifdhi din. Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu ish muslimun. Subhanallah. Na'budu ilahak, baba wewe umefikiwa na wakati, waona wakati wowote waweza kuondoka duniani, hali imekuwa ni nzito, sakratul maut inakukaribia. Sasa watuuliza tutahifadhi vipi dini na manhaji yetu itakuwaje? Wamwambia tutaabudu ilahak, naabudu ilahak. Ilikuwa yatosha? Bado wanafanya tafsil, wanasema wa ilaha abaik. Subhanallah, haitoshi tunaabudu ilahak, lakini waliona la budda min tawdhihi hadha almanhaj wala budda min idhari maalimi. Wanasema ilaha abaika, huyo Mola au Mungu wa baba zako. Si yatosha ajulikana kizazi cha Ibrahim? Bado wale watoto wamwambia Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub wa kadha wa kadha. Si yatosha ajulikana ni mmoja? Bado wanamwambia baba yao ilahan wahidan. Subhanallah, ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun, sisi twasalimu amri kumnyenyekea huyo Allah tabaraka wa taala ambaye ni mmoja. Angalia wazazi wanaojua dini na wanaojua maana ya hifdhu din wanakuwa namna gani. Kisha angalia wazazi wa leo ambao wakifikiwa na kipindi hatari kama hiki, Na wakati mzito kabisa, badala ya kuambia watoto mimi nataka mubakie katika dini, sisi ni Waislamu na manhaji yetu ni manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa bifahami salafi hadhihi al-umma, tufahamu kitabullah na kitabu na sunna Mtume sallam kupitia kwa watu waliopita. Badala yake mtu anaambia watoto njooni hapa, na fulani yuko wapi? Hebu muiteni aje. Mbona sijamuona binti yangu fulani, yuko wapi Rukia? Basi mwambie haraka haraka. Huyu mwingine mwambie achukue tuktuk, yule mwingine yuko Nairobi, mwambie leo leo atoke. Alafu akishakusanyika kwa yule mzazi sasa, badala waambie kuwa mimi nikiondoka nataka kuwe na dini na dini ibakie, kwa sababu mimi nitakuwa masul siku ya Kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Lakini mzazi wa leo asemaje? Amwambia, sikiza we mwanangu mkubwa, wajua hapa Kibokoni sehemu fulani kuna nyumba, basi hiyo nyumba basi wewe uiangalie. Na wewe fulani, wewe kidogo una matata, wewe hapa hakuna nyumba yako, wewe utakwenda Likoni, enda Likoni wewe, kwa sababu hapa wewe, kwa sababu ajua Likoni kidogo kidogo. Na wewe mwingine, wewe ukikaa na wenzako wamsikizane, nenda kana mai Mtwapa kule, muonane siku za harusi na siku za mazishi, kwa sababu nyinyi hamkai pamoja. Nenda kana mai na usipende kuja mjini saa zote hapa namna hiyo. Namwambia yule mwingine, mimi nilikuwa sijawaambia kitu fulani, lakini sasa nawaambia wakati wangu wa mwisho. Kule Kisumu kuna na kiwanja changu nimejenga nusu nusu bado Kisumu, nawaambia kuanzia leo. Na wewe mtoto wangu fulani Ibrahimu anisikiza vizuri, mimi wajua biashara yangu niko nayo hapa hapa Old Town niko nayo hii biashara yangu, tafadhali kwa hisani yako isife. Na yule mtoto amwambia, we baba kufa, haifi kabisa, nitaiangalia. We kufa tu, nenda polepole, nitaiangalia, haifi. La haula wala quwwata illa billah. Aina hifdhu din, kuhifadhi dini kuko wapi maashara almuslimin? Kwa hivyo dini yatakiwa kuhifadhiwa kwa pande nyingi tofauti tofauti, lakini tushike kitu kimoja tu, hifdhu din, kuhifadhi dini, hatta la tatasarraba albid'atu ilayhi, isije bid'a ikaingia katika dini. Bid'a, uzushi ukiingia katika dini, basi tushaharibu dini sisi. Tufanye bidii iwezekanavyo, ile iliyoko tuiondoe bid'a, na ile ambayo haijakuja tuizuie isiingie, ndiyo dini itakwenda mbele. Kwa sababu leo sisi Waislamu masajid kama hizi, walillahi alhamd, masajid uqimat ala sunna, buniyat ala almanhaji sahih wal aqidati as-salima. Leo imekuwa masajid kama hizi, watu bado wana fikra za kuingiza bid'a na watu bado wanapiga vita masajidi kama hizi. Kwa nini? Kwa sababu eti hizi masajid haziendi wanavyotaka wao. Mbona bwana, sisi mpaka leo mwezi wa Ramadhani kama huu watu hauleti uradhi baada ya swala, ashhadu an la ilaha illa Allah. Naam, wewe kama waona sawa sawa, lakini usilazimishe mwingine, kwa sababu ndugu zangu, watu hivi sasa ukiangalia wakati umbadilika, na mabadiliko mengine ni ya kheri. Lazima haya mabadiliko na sisi tukubali, ikiwa yamekuja kwa nas ya kitabu cha Allah au nas kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bid'a ayuha alikhwan. Na misikiti kama hii ndugu zangu, yatakiwa wale wazee walioko, na wajua kila msimu kuna na wazee, kuna wazee waliopita akina Sheikh Suleiman Mazrui, akina Sheikh Al-Allama Al-Amin Mazrui, Al-Allama Muhammad bin Kasim Mazrui, wengi wengi, tutahesabu nini tuache nini? Walillahi alhamd, umma unashuhudilia khairi, umma ashuhudilia kheri kabisa, umma washuhudia kwamba hili ni jambo ambalo hawa wazee wamesimama sawa. Sasa ni dauri ya kina mzee Rashid na ami pale na wengineo na wengineo, na wazee wetu wengine bado wako akina mzee Gharibu au Ghalib, sio? Alhamdulillah.
Sasa ni wakati na nyinyi wazee kuangalia kuwa tutafanyaje, na hivi ilivyofika. Kwa hakika huu msikiti ulio na kurun, sio msikiti tumejengwa mwaka huu, mwaka jana, miaka iliyopita, muongo uliopita, la, ni msikiti una kurun, makarne. Sasa Masjid Mazrui katika historia kila mahala katika ulimwengu. Namuona yule mmoja anaitwa Khairuddin Azirikli, mmoja aliandika katika Ar-Rijal, katika kutubu Ar-Rijal, Zainuddin Azirikli. Juzi tukiangalia angalia na wenzangu, subhanallah, anataja sehemu hizi na anamtaja Sheikh Al-Alama Al-Imam Ali Mazrui, anamtaja kabisa Sheikh Al-Amin, afwan, Sheikh Al-Amin Mazrui, asema amepata katika majalati zamani, majalla ya zamani ya huku za Kuwaiti, za wapi, za Arabuni, ya Sheikh Al-Amin Mazrui anatajwa. Kwa hivyo sasa yatakiwa tuwe na public participation saa nyingine, badala ya mawaidha mengi, shekhe huyu shekhe huyu, wengine sisi bado mtulabu, si mashekhe kamwe. Allah tabaraka wa taala tuwafikie wale khubara, watu walio na khibra na experience, na wale hukama, na watu walio na hikma, wameona mengi, wakae. Public participation, tunaweza kufanya nini sisi kuimarisha hizi masajid? Tunaweza kufanyaje sisi vijana wetu kusongea karibu katika mambo ya dini? Iwe hakuna mengine ni kufikiria hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakishauriana tufanye nini, haya yatakuwa hayajakuwa nje ya dini. Sasa leo msikiti kama huu, usema ukweli, na mimi nikiwa ni mmoja katika watu wa msikiti huu, huswali sana, hukaa sana na wazee wetu hapa, sisi tukiwa nyuma yao na mashaikh wetu tofauti tofauti. Wallahi, yani ukiangalia vijana wa Kibokoni mathalan, vijana wa Kibokoni wazaliwa haswa hapa, na alhamdulillah familia hizi ni familia adhim, familia watu wanazienzi, watu wanazitambua. Lakini ukiangalia vijana msikitini wa Kibokoni haswa Masjid Mazrui ni wangapi? Maana yake hata nikifanya hivi naona huyu mwingine astaghfirullahi alazim wa South Coast, nikifanya hivi mwingine wa North Coast, nikifanya hivi mwingine sijui North Eastern, nikifanya hivi mwingine namuona Rift Valley, namuona kadhaa. Si makosa, misikiti ni ya watu wote, wa anna almasajida lillah. Muislamu ikifika tema anaingia, lakini haswa wenyewe wenyewe ni muhimu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hata baada ya kufungua Makka na Masjidul Haram, kuvunja masanamu, akabakisha kifunguu pale pale, ile familia ile aibakishia ufunguo, wawe ndio watakuwa wenye huras Baitillahi lharam kabisa. Kwa hivyo ni muhimu sana ayuha alikhwa, ni muhimu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni sunna isimame, na sunna kusimama ni kujitolea watu wapate mafundisho yaliyo sahihi kwa njia ambayo njia ile ni njia ya urafiki na njia ya undugu na njia ya kuelewana kwa njia mzuri. Wajua, saa nyingine sisi ambao leo alhamdulillah twashukuru, twapenda sunna, twataka tueleze sunna ni kitu gani na watu wafuate sunna, lakini saa nyingine subhanallah, ukisikia kejeli ambacho Muislamu au maduat daia, haswa sisi sighari nashiin, lugha wanazotumia ni lugha ambazo kwa hakika zatakaziangaliwe, lugha chafu kabisa, lugha hata ulamaa hawazitumii. Sasa hapo huwa pia kuna shida, kuna shida kabisa. Na mwingine ajiona astaghfirullahi alazim kuwa hakuna kama yeye, hawa wote hawa wengine hawa hawana msimamo, hawana sunna, wote hawa mbida. Hata hivi vibao vya darasa pia vishaingia bida, na hizi mikrofoni pia hazifai, na busati hizi zote fi nari jahannama khalidina fiha. Hapo napo ni makosa ya ikhwan, hasa vijana annashiin, lazima muangalie watu wa kuwaiga, na watu wa kuwaiga katika sunna ni nani? Ni al-Imam Allamatul Jazira Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayh. Sikiza lugha za Sheikh Ibn Baz zilikuwa vipi katika kurekebisha umma na kulea umma. Soma kitabu chake kidogo, lakini faida yake kubwa kuliko mijallad mikubwa mikubwa, Durusul Muhimma, sio?
Liamati lumma, kitabu kile ambacho Sheikh alikuwa mwenyewe akisomesha. Hebu kisome kile kitabu uone kama kuna mubalagha, kuna na ghuluu, kuna na tanatu, kuna na kejeli. Kejeli hakuna. Sasa sisi tutatoa wapi? Msome Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, angalia manhaji yake katika dawa, angalia bayani yake anavyoitekeleza, angalia taudhihi yake katika masail, na hao ndio aima. Msome Sheikh Al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani muhadithu al-asr, muangalie vitabu vyake, wallahi subhanallah, utashangaa. Wamuona hata mukhalif anataja, lakin amesema fulan Sheikh Al-Kabir Al-Allama fulan, kisha baadaye ndiye atasema lakini hapa alivyosema dalili iko hivi, na yeye amekwenda kinyume cha dalili, yatakiwa kadhaa kadhaa. Lakini sisi subhanallah, hii sasa imekuwa ni balaa kubwa pia, kwa sababu kukosa irshadat na kukosa taujihat na kukosa labda kusongea karibu na murabuna wenye kutuonyesha njia sawa. Sasa badala yake, badala ya kupiga hatua katika sunna kwenda mbele, hatua moja, sisi twapiga hatua 20 kurudi nyuma kabisa. Sasa haijulikani tena chembelecho sunna sasa na manhaji hizi imekuwa ni nyingi ya mwagika, hata kuzoleka haizoleki tena. Wala haula wala quwwata illa billah. Lakini haki inabakia kuwa ni haki na sunna inabakia kuwa ni sunna na bid'a inabakia kuwa ni bid'a. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni mambo muhimu sana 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 katika masala kama haya. Ni lazima tukae tuwe na public participation. Vipi sisi tunaweza kuboresha at least vijana waje waswali, vijana wapende kuja msikiti. Kwa nini? Kwa sababu sisi ikiwa ndio watu wa sunna, walillahi alhamd, Allah tujalie na tufe juu ya sunna na tufufue katika sunna, katika manhaji sahihi. Kwa nini wale wengine wa batil wao hata yani subhanallah tunavyoona kuwa ni wa batil, na kweli bid'a ni batil, hakuna njia, lakini kwa nini yani sisi tushindwe tarbia katika mathalan katika heshima? Kaona mtoto wa sunna, mtoto kizazi mashallah cha sunna, lakini hana heshima, hajui mtu mkubwa ni nini, hajui kiongozi katika mujtama ni nani, ulamaa hajui ni nani. Na utakwenda kuona kijana hajui sunna, hana hadithi, hana aya, basi mambo ya uradhi tu kidogo na hivi na Fatiha, sallallahu ala nabiyina Muhammad, akajipaka mafuta nazi. Hizo ni lugha ambazo hazitakikani. Tamam ya jamaa. Lakin alhaki bilkufri la yakfur, anayesema Firaun amesema ana rabbukumul ala, si yeye, lakini hizo lugha ambazo. Lakini sasa utaona wale vijana yani wana heshima wallahi, yani saa nyingine yani kama ukweli upo lazima pia ili turekebishe. Utamuona yani apenda watu, utaona aheshimu watu, utaona kadhaa, na yeye hana hadithi yoyote. Na mwanangu alhamdulillah Saadi, hadithi alizokuwa nazo mutunu zote amezihifadhi, Umdatul Ahkam mashallah, Bulughul Maram alhamdulillah, Alqawaidul Arba mashallah, Al-Usulu Thalatha lilimam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, Hadith wala haraj, kashfu shubuhati, yeye zile shubuhati zote yeye huzifungua fungua akazirudi. Lakini subhanallah, aweza kupita kwa fadhilati doktor na shaambiwa kuwa huyu subhanallah yeye ndiyo mwalimu wa walimu wa walimu wako, sio? Lakini sasa yeye sijui kuna kitu gani cha mwambia, wajua mimi sasa nimefika mahala pakubwa, hata kina Ibn Uthaymeen wale pia naweza kuwarekebisha. Subhanallah, la shaka anna hadha batil, la shaka anna hadha dhalal. Lakini subhanallah, ukiangalia namna mambo yalivyokuwa zamani, mathalan waangalia wanafunzi wa zamani wa sunna, wewe waangalie namna walivyokuwa. Na hapa nakumbuka mmoja katika mashekhe waliopita, Sheikh Muhammad Sharif Famau, heshima yake iliyokuwa kwa watu ilikuwa ni heshima aina gani? Na hata akichukuliwa na ubinadamu, mtu aweza kuchukuliwa na ubinadamu, atakuja kuonyesha uadilifu na insaf, aseme siku moja alisema kadhaa, lakini nilipitikiwa yale nilisema kwa ukali, lakini wallahi mimi nilikuwa nisiseme namna hivyo. Mashallah. Na alikuwa ni mtu wa kisawasawa, alikuwa ni mtu mashallah amfanya. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi ndio kabisa.
Adabu zake na kupenda watu na kuhurumia watu na kuwaita hata kama we labda kuona nini, njoo mwanangu, njoo chukua shilingi 100 nenda zako, au mzee, hatukuona mambo haya. Walillahi alhamd. Njoo akina Sheikh, mashekhe zetu bado wapo, kuna Sheikh Nasr Hamis alhamdulillah bado yupo, uone namna muamala wake na watu, angalia namna alivyokuwa. Njoo kwa Imam Arrahila Sheikh Siraju Rahman An-Nadawi Al-Qadhi rahmatullahi alayhi, namna Sheikh Siraj alivyokuwa, subhanallah, Allahu akbar. Yani wewe ukiangalia tu muamala wake peke yake watosheka, huyu mtu ni mtu wa aina gani, ni mtu wa vipi, namna watu wanavyowaleta pamoja, wa mutlaqul kamali lillah. Lakini Sheikh Siraj ni kudwa kubwa kabisa katika upande wa tarbia, kulea na kutoa vijana kusoma. Sijui mimi kwa uchache wangu, wacha mashekhe wa zamani, lakini wa asili hizi nani anayemfikia Sheikh Siraj? Nani? Na Sheikh Abdallah katika upande wa ilmu na dawa na taalif, nani kama Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy? Nani? Kwa hivyo ayuha alikhwa, yafaa mambo haya yasemwe na watu, sio sisi. Sisi ni watu wadogo sana, lakini kuwe na unwani haswa ya ulama wetu wanaitwa al-ahyai minhum wal amwat, walio hai na waliokufa, mambo kama haya. Sheikh Muhammad ibn Umar Al-Amudi, Sheikh Muhammad ibn Umar Al-Amudi, subhanallah, hadith wala haraj, ambaye alikuwa na murasalat moja kwa moja na Alamatul Jazira Sheikh Ibn Baz. Siku moja katika wajukuu wake Ustadh Abdul Sattar hafidhahullah, kijana walillahi alhamdu, wallahi tunatarajia vijana kama hawa, aliniletea makalat, mambo ambayo babu yake Sheikh Muhammad Umar Al-Amudi akifanya murasala na Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz ajibu hivi na Al-Amudi ajibu hivi, marafiki. Na twajua athari ambayo wale wameacha kule Shela, tunajua athari kama ile. Alafu Sheikh Ahmad ambaye juzi tu Shela ametuacha miaka michache iliyopita, athari yake wanafunzi wake hapo kina Ustadh Al-Hafidh na wengineo, yani subhanallah, wewe unashangaa kabisa, na utaona yaamaluna ala samt, wanafanya kazi bila ya makelele na kazi zaende na sunna ya samba. Wajua jamaa, sunna na manhaj, ikiwa kuna utulivu inakwenda vizuri, ikiwa kuna ukee haiendi, ikiwa kuna kele mwenecho upo haiendi kabisa, ikiwa kuna kele haifiki mahala, ni vurugu na faudha na fujo. Na haya ndiyo ambaye leo yatuharibia sisi. Na Allah tabaraka wa taala ajalie mashekhe wetu walioko hivi sasa waweze kufanya jamu ya kukusanya duat nashiin na kuwapa taujihat na kuwapa, yani siku hizi pia ukisema mambo kama haya, wajua jamaa, kidogo tuwe na utaratibu. Sisi kweli sunna twaitaka, wewe ambao wewe bwana, wewe mutasahili jiddan, anta mutasahil yani wa anta wasalta ila haddi almaradhin shadid fi alinayati almurakaza, bal anta alana fi sakarat almaut walana kad mitta wa hatta idha dufinta lan tuhshara yawm alqiyama. Ndio maneno leo ambayo yasema la ya Sheikh, la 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 la. Na ukija leo katika watu subhanallah, subhanallah, wamewashuhudia wa mbali na wa karibu katika tarbia leo ndani ya East Africa na Central hii Eastern Central Africa, ni nani kama samahatu Dr. Abdallah ibn Abi Bakar, Abdallah ibn Muhammad ibn Abi Bakar al-Khatib? Ni nani kama yeye? Subhanallah, mtu leo yuko hapa, tarbia ambayo vijana amewapa, na subhanallah hapa na sisi tukiwa ni katika thamarat, tena si thamarati kubwa, sisi wa mwisho mwisho. Nenda Uganda kule Mbale, kazi anayoifanya samahatu Doktor. Nenda Morogoro kule Tanzania, saa nyingine mara ameitwa Chad na Sudani, saa zote yani mambo kama haya na huku na huku na huku. Amekuwa yeye ndiyo amid wa kulliyati Sharqi Afrika, yeye ndiyo amekuwa ni amid wa kulliyati kama hizi, khidma ambayo anaifanya na watu walio huko wakubali, lakini hutosikia kele. Juzi tulikuwa na bwana mmoja tumketi mahala wa shebi shay yudhkar, na samahatu doktor yupo. Sasa bwana mmoja anapenda sana kupiga ukee.
Sasa akawa yuko pale asema, bwana, leo mimi nimeswali katika msikiti fulani, sitaki niutaje, ule khatibu ameniudhi sana. Ankuudhi vipi? Yani asema maneno haingia akilini. Maneno gani? Man raghiba an sunnati falaysa minni. Hii falaysa minni haiwezekani bwana, haiwezekani. Na yeye mashallah ni mtu wenye asili ya Kiarabu kabisa, Mwarabu kabisa, min al-Yaman, wal imanu yamani, wal ilmu yamani, wal hikmatu yamaniya. Hapa ingawa watu wa leo mwingine asema walgati yamani, hiyo sasa yako hayo hayaingia akilini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunena masala haya. Sasa doktora mwangalia, utafikiria miskini ameweka ameshika tama, humwangalia. Asema raghiba maana yake ni kupenda. Anta tasal insan ya fulan hal targhabu bihadha, hal targhabu bihadha, iweje raghiba an sunnati alaysa, alafu iwe falaysa min. Raghiba an sunnati maana yake aipenda suna yangu, itakuwaje falaysa min? Itakuwaje? Subhanallah. Mara hivyo doktora mwangalia na sisi tumwangalia, tuambia vipi sasa sisi wanafunzi, wewe wasema maneno haya, nyinyi siwataki bwana, mwajua nini? Mimi nataka huyu doktora nijibu. Doktor samahatu kamwambia ikija raghiba an maana yake ni kutopenda kile kitu. Hapana, raghiba maana yake sikupenda, itakuwaje falaisa min? Fasakata hafidhahullah wa wafaqa. Doktora akanyamaza, kanyamaza, kanyamaza, kanyamaza. Ambia bwana, mimi huyu jamaa inshallah na elimu, sasa yeye ashatushinda bana, sasa sisi tukubali bana, utushinda bana. Naam. Hebu kuna mazungumzo mengine, wasemaje fulani, habari za nyumbani bana, kana kwamba hakuona habari nyumbani vipi, siku hizi huonekani bana, mambo yameisha, mambo yame. Kwa nini sasa yani mtu kama huyu amvunjie heshima na ashindane naye na mishipa na maja, si wajisumbua bure. Sasa baadaye siku ya pili watu wote yani sura zimbadilika, twasikia vibaya. Basi siku ya pili akaja tena, sisi tuko na yule bwana tu maktaba fulani hapa town. Mimi mwambia wewe, mbona wewe yani unkuwa ni mwanachuoni mkubwa sana bwana, ikiwa ushinda na mashekhe wa mashekhe, manake yule ndio ustadhul asatidha, huyo ndio sheikhul mudarrisin na anajulikaniwa na yeye. Leo aitwa hapa doktor, lakini alipokuwa malezi alikuwa si doktor, yeye alikuwa ni profesa hasa. Na wale wanafunzi watoka huku akiuliza, ambao asema Profesa Abdallah Khatib, lakini yeye alipokuja hapa hata hataki kujua, hataki profesa wala hata hiyo doktori wamuita tu, hana habari, hana wala hana haja. Tukamuuliza sema, jamaa alikuwa niita hivyo, lakini mimi sioni haja. Mi mtu akiniita Abdallah huwa shamaliza, mamangu na babangu wenyewe wameniita Abdallah, tosha. Ushaona jamaa? Basi yule bwana anambia wewe wamjua, asema namjua sana kuliko wewe. Ambia mbona sasa wewe husubiri akwambia wewe usharukia raghiba raghiba, wewe ndio wajua raghiba basi. Asema hakuna bwana, haiwezi kuwa raghiba kisha ikaja mbele falaisa min. Namwambia na hii ani na fi vipi? Asema hakuna chani na fi, zote raghiba hizo hurufu lijarri tanubu ba'dhuha an ba'dhin. Nenda ukasome Dahlani. Ambia salala, sisi tumesoma zitabu Dahlani, kitabu kitoto Sheikh, mbona utuambia masala haya? Dahlani kitabu cha ibtidai, sasa wewe waturudishe Dahlani. Hey, kitabu cha nahwu kikubwa. Ndio ambia wajua Allahul masalik cha fikhi. Ambia basi tusiende mbele, basi yatosha hapo hapo. Sasa nikamwambia mimi ni mwanafunzi tena mdogo sana, lakini ile hadithi umeikataa, wasema hata yaonyesha mashia ndio wameweka hilo neno falaisa min, lakini Qur'ani yasema hivi, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Na hii nayo utaifasiri vipi? Waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Na ni mtu ajua Kiarabu vizuri, ajua lugha ya Kiarabu ya kusema, na akaangalia asema Qur'ani Qur'ani, siwezi kusema chochote. Hiyo Qur'ani nitakubali, yarghaba millati kukataa mila Ibrahim, lakini ile hadithi siziamini. Haya sasa angalia maneno ndugu zangu, maneno kwa hakika mazito, na maneno yatakiwa tufikirie sana sana sana. Hivi tunavyokwenda tufikirieni. Leo kuna watu alhamdulillah, tuwashukuru fadhilatu Ustadh Ambaye ni Abu Bilal Ustadh Naaman, kazi ameifanya muda mrefu sana, bado hajamea ndevu, mpaka ndevu alhamdulillah tena zimekuwa ni nyeupe alhamdulillah, wafakahullah wa hafidha. Na huyu mwane huyu Ustadh Alamin, huyu mwanafunzi wangu hasa min akhassi talamidhi, ikiwa atakubali na lakini najua atakubali, mashallah, mtoto mdogo sana. Sasa mpaka amfika hivi na yeye alhamdulillah hutushinda na ndevu pia, walillahi alhamd, Allah ampe rutuba zaidi. Sawa jamaa. Sasa watu kweli waje wakienda na nini na hakuna athari yoyote msikiti huu, subhanallah, Allahu akbar. Kwa nini? Lazima tuwe na public participation, watu wakae, iwe hakuna darasa, we waonaje tuweza kufanya nini? We waonaje tuweza kufanya nini? Alafu watafutwe watu wenye hikma na watu wenye khibra. Basi bwana, nyinyi tumewaita, nyinyi ni wasomi, nyinyi ni watu wa guiding na nini na counseling, tuambieni nini tuweza kufanya katika hii society mjitama, vijana waangamia, vijana drugs, makundi mabaya, vitu kama, tufanye kitu gani angalau tuweze hata kama kumaliza hatumalizi, lakini nisba kubwa tuweze kupunguza, la sivyo tunaelekea mahala pabaya. Hifdhu din, lazima kwanza tuanze na dini, si suluhisho kuwa mtoto sasa ashabadilika, basi jamaa fanyeni haraka, mtafutieni pasipoti tumkimbize aende Dubai. Maana yake hapa akienda kumaliza miaka mitatu minne, akija huenda inshallah, laalla Allah yuhdithu baada dhalika amra, mambo ya talaka na mambo mengine, wewe huileta haya mpaka hapa, ingawa yaweza kutumika, lakini je, ndio suluhisho? Ndio suluhisho? Subhana man la yanam. Hii ni hatari kubwa sana sana sana. Lazima dini tuhifadhi, ndugu zangu, tuhifadhi dini na bid'a, tuhifadhi dini, vijana wetu wasipotee, na wenye kwenda waende ikiwa hali ya kuwa wanajua nyuma kumebakia watu, watu wa kisawasawa. Hiyo ni hifdhu dini. Wallahi ni mambo ya kuhuzunisha na kutia uchungu kabisa, kwa sababu subhanallah, mimi nina imani lau wakati wa salati la asri hapa tukasema zile tenda ambazo twagawanya pale magharibi kufuturu, hebu tugawanya alasiri, kila mmoja jiwekee zake zile tende, basi boksi moja litakuwa wiki mbili. Alasiri hakuna watu, lakini magharibi ya haraka haraka, mashallah, boksi yaisha. Hasani shuka, chukua na boksi nyingine, sio kubia Hasani haraka haraka, sio? Lakini baada ya hapo hakuna tena. Ni kitu kizuri na cha kuhudumia mujtama, lakini tufikirieni kule mbele tunakokwenda, tufikirieni sana sana, na hasa tukipata watoto wa hapa ni vizuri sana kuliko maanake. Mimi nakumbuka msikiti fulani nikienda kazungumza, jamaa kafurahi maudhui yake, kisha bwana mmoja asimama sala la tushamalizika shekhe. Majaluo pia amekuwa mashehe, tusikuisha shekhe sala. Nyi watoto wetu mwafanya nini? Ikiwa hawa waweza kusimama, sasa nyinyi mko wapi? Ni anasa tu. Ashanivunja hajanivunja? Kwani mjaluo akiwa shekhe mbingu itatoka juu ianguke chini? Namna gani bwana? Msichuneneshe shekhe sampuli hii. Namna gani bwana? Sasa lazima shekhe pia tuangalie mambo mengine, au semaje Shekhe Hafidh? Kabisa bwana. Haya mambo ya kusaidiana na nini na nini na kila mahala papo. Wasomi wetu watakwambia kule Jamia Islamia kulikuwa na shekhe mmoja aitwa Shekhe Muhammad Aman Jami, kutoka wapi? Shinkiti, imamu mkubwa alikuwa yuko huko na nini. Sasa mambo kama haya ni kwa sababu yatokea, kwa sababu mtu alipokuwa akakulia, akikulia hakusafiri kwenda huku kama mimi akawa hivi, basi yeye akili yake amwambia mashehe huwa ni watu wa sampuli kadhaa, sampuli kadhaa, sampuli kadhaa. Tamamu ya jamaa, kiasi ambacho ikikimiwa stau akipita mtu asala la itaswihi kweli, lakini kwa nia yangu bwana, huku swali nyuma yake Sheikh, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, mbala Sheikh, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, wama qaumu lutin minkum bibaid. Tuko pamoja jamaa? Haya jamaa, tuhifadhini dini. Wallahi mimi kuna mambo Kama mwanafunzi nimetafuta tafuta katika vitabu tofauti tofauti katika hizi maqasid na dharuriyatul khams, lakini saa nyingine husema haya maalumati mimi mwenyewe ndio nayajua leo na kesho, ni kwa sababu ya kutafuta kwa uchache wangu, naenda kuwapa hawa vijana na hawa wenzangu, yatakuwa na faida kwao. Saa nyingine tunaweza kuja, hii ni am urida bihi khas, hii ni kadhaa katika balagha istiara, na hii hadithu munkar munqati, amesema fulani wakala fulani, lakini hakika ni mursal. Na wazee wa tumbaku wengine, misikiti mingine wamekaa hajua hata wasema nini, wakala fulani mashekh, wakala imamu fulani. Siku moja kijana mmoja amesimama akatoa mawaidha, akataja nususu nyingi sana aima, kala qadhi sijui Abu Yusuf, wakala al-Imam As-Sarkhasi, wakala wazee wakitu, kijana amehifadhi masahaba wengi sana, kumbe si masahaba bwana, ametoa elimu si kiwango chao yeye, majina mengi, nususu nyingi, wakala fulani wakala fulani. Huyu shekha amehifadhi masahaba wengi, kuna masahaba wengine. Sasa mwingine asema na mimi nilipokuwa niko pale najua masahaba nilikuwa natoa radhiyallahu anhu sahaba. Wakala al-Imam Abu Walid al-Baji radhiyallahu, wakala al-Imam Abu Yala radhiyallahu, wakala Abdullah ibn Mubarak radhiyallahu, wakala Sufyanu Thauri radhiyallahu, wa sair sahabati Rasulillah. Kumbe si masahaba bana. Sasa si nyingine ni lazima rabbaniyuna ilivyo katika Qur'an ni wale ambao yurabuna nas, wana walea watu kuanzia chini, kuanzia chini, mambo yakipanda kidogo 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 kidogo, kuliko kuleta dozi ukamdunga mtu yani sindano ambaye yeye haiwezi kabisa, mwisho ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata mimi nakaa pale lakini sifahamu yasema nini, mambo mengi Ustadh Alamin, nususu nyingi ndio, lakini hizi nususu zataka hata kama ni moja ishereheshwe, si lazima nususu nyingi. Mtu mwenye kuongoka kasikia nasu moja peke yake, Allah kajalia anaongoka, na asiyetaka hata ukatoa nususu zote na tafsiri zote kuanzia Ibn Jariri mpaka ya Imamu Saadi, tafsiri hizo zote, na ukaingia katika sihah na sunan na masanid na musannafat, mafhum subhana maudhuati ya Ibn al-Jawzi, utasema takuangalia hivi hivi. Na ukitaka kujua watu hawana siku hizi hata nini, mpaka tuanzie chini tena. Wewe chukua siku ya Ijumaa hapa, khatiba panda juu ya mimbar au darsa hivi, si nimekaa mimi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watu wa kuangalia hivi hivi, hakuna anayekujibu, sio? Juu ya mimbar siku ya Ijumaa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watu unaye nani? Hakuna anayekujibu. Na sijaona mtu kuja mahala aseme jamani, hebu tukumbushe watu kujibu salamu ni hukumu yake katika sheria ni nini, katika mafundisho ya Mtume sallam. Sisi twaruka tuanzia kwa juu, imekuwa ni balaa na hatujui tutafanya kitu gani. Mi nafikiri hii nasaha, ayuha alikhwa, kama nitakuwa nimepata ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ametuwafikia na juhudi ya mashekhe zetu murabbun akina doktor na wengineo, basi fadhila yarudi kwa Allah na yarudi kwao, na ikiwa nimekosea namuomba Allah tabaraka wa taala nisamehe, lakini hakika kila mwenye kuona naona kweli kuna upungufu, kuna upungufu kabisa. Tena mi nasema kuna upungufu. Mmoja katika wazee hayuko hapa, akaniambia wewe wasema nini Sheikh? Wewe shukuru, angawa siku ya Jumapili wewe hupata watu wawili watatu. Kuna wengine Sheikh, siku nyingine wengine hawahudhurii kabisa, wakija ni watu kidogo, ni wazee fulani tu ambao wako. Alhamdulillah, Allah wazee hawa waimarishe kabisa. Kwa hivyo Allah Allah, ikhwan, mi nasimama hapa, ikiwa kuna lolote basi watachangia wenye kuchangia, wazee wetu na mashehe zetu biidhnillah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.